Ni muhimu sana kuufahamu ukweli.
Mhm.
Mwalimu, mimi sina mengi ya kuzungumza, nikupe nafasi hiyo sasa kuweza kuanza pale ambapo yale ambayo unayo kwa usiku huu wa leo, tupate kusikia nini ambacho kinatuhusu sisi wa Afrika kwa upana wake.
Yeah. Mm.
Karibu mwalimu.
Asante sana Bwana Deogratias Festo.
Naam.
Nianzie hapo hapo na swali ulilouliza, ni nini hasa kinachotuhusu sisi wa Afrika kwa mapana yake.
Mhm. Mhm.
Na hapa tulikuwa tunaangalia, nakumbuka kile kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia kuhusiana na umuhimu wa historia ya Biblia huku Afrika.
Mm. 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 Mm.
Ndicho tulikuwa tunakiangalia, na nilisema nitaenda kuingia ndani zaidi kwa sababu ya tuweze kuelewa, maana unajua ni rahisi mtu akaja akaanza kuwadanganya kuwa hizi stori za Yesu ni za kutunga, sijui hizi stori za Mungu, Mungu hakuna Mungu.
Mm.
Umeona, unaona kuna watu kabisa wakwambia hakuna kiama, hakuna jehanam.
Ipo ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa mpaka unajiuliza hawa ni Masadukayo? Maana Mafarisayo walikuwa wanaamini kuna kiama na kuna kwao. Ndio maana review tu kidogo, nakumbuka tuliongea kuhusiana na kuwa historia ya Ukristo imeanzia Afrika hata kabla ilikuwa haijaenda Ulaya, ilianzia kwanza Afrika.
Mm. Ulizungumza hivyo. Mhm. Mm.
Ndo pale tukawa tumemwangalia yule bwana ambaye alikuwa ni towashi wa Ethiopia aliyekutana na Filipo, na Filipo pale akaanza, maana alimkuta anasoma gombo la chuo na kupitia Nabii Isaya.
Mhm.
Mpaka sasa huyu Filipo anamuuliza, hichi unachokisoma unakielewa? Sasa mimi nitaelewaje kama mtu hajanielewesha mambo haya? Ndio ikabidi aanze kumwambia kuwa hizi habari zilizoandikwa zilikuwa zinamtabiri mfalme anayekuja ambaye ni Yesu Kristo.
Mm.
Kumbuka sasa huyu alikuwa ni towashi wa Ethiopia. Yaani towashi yeye alikuwa ni mtunza hazina
Mm. Mtunza hazina toashi huyo,
yes, mtunza hazina wa hazina ya mfalme huku Ethiopia. Na leo ndio, na ukiongelea Ethiopia manake kumbuka ni mataifa manne kwa leo.
ambako ni Afrika mwalimu hapo. Mm. Sawa.
Yes, ambayo itakuwa ni Ethiopia yenyewe, itakuwa ni Misri, itakuwa ni Libya pamoja na Somalia.
Manne kwa leo. Mhm. Libya na Somalia.
Yes, ndio maana unaongelea Ethiopia kwa sababu hiyo ilikuwa ni kingdom. Na ukisikia neno Kushi katika Biblia manake ni Afrika.
Na mwalimu ulivyosema masuala mazima ya kingdom, tutambue ya kwamba hata hii mipaka hii ambayo ipo kwa sasa ilichongwa tu na watu wa huko tu, lengo tu kutugawa tu, ni kutugawa tu.
Na mhm. Mhm. Yes. Yes, yes, kabisa.
Ndio maana leo hii ukitazama mkoa wa Kigoma, ukaja katika mkoa mmoja Kivu Kaskazini, ukija Rwanda, ukija Burundi, ukija Ngara Kagera Tanzania, ukija kuna wilaya moja iko Uganda.
Kabisa kabisa. Mhm. Mhm.
Nitaifuatilia siku moja wakati ukizungumzia masuala ya kingdom haya, nitakuja kuigusia.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni kingdom kwa sababu hata katika uzungumzaji wake
Mhm.
wanaoana, wanafatana, yani wanaendana kabisa.
Mhm.
Yani huku Kigoma ni Kiha, kule Rwanda ni Kinyarwanda, kule Burundi ni Kiburundi ama Kirundi, ukija kule Ngara ni Kihangaza.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini katika mazungumzo akiongea, mtu wa Ngara hawezi kumpoteza mtu wa Kigoma.
Yes, unaona sasa, na hii yote ni kwa sababu ya ukoloni ule ulivyogawa hii mipaka bila kujali jamii za watu zilizoko ndani.
Mwalimu, endelea tafadhali. Ndio. Zilizoko ndani.
Kwa wakinyosha hivi wamenyosha, ukinyosha mstari hivi, hii ni Kenya, hii ni Tanzania. Unajikuta hapo hapo kuna Wamasai wako Kenya, Wamasai wako Tanzania.
Kenya nyingine? Ndio.
Ndio hicho sasa walichokifanya kwenye ukanda wa maziwa makuu.
Safi.
Yes, kwa hiyo sasa hapa tunaangalia kwa sababu mwisho wa siku ni historia yetu ambayo inapaswa sisi tuweze kuijua.
Sawa. Mhm. Mm.
Na nataka niingie sasa ndani zaidi katika historia tuweze kuona, kwa sababu zaidi ya miaka 6,000 iliyopita katika nchi inayojulikana kama Mesopotamia, Mesopotamia au Uru ya Wakaldayo ambayo kwa sasa ni Iraki.
Mhm. Mm. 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 Mesopotamia. Okay. Ni Iraki. Na kuja mwalimu uligusia gusia, nakumbuka mwalimu, Mesopotamia ambao kwa sasa ni Iraki.
Yes, yes, ndio. Ndiyo, ambayo kwa sasa ni Iraki.
Sawa.
Sasa zaidi ya miaka 6,000 nyuma ilistawisha ustaarabu wa ajabu zaidi, kisha kujulikana kwa wanadamu wote. Na ustaarabu huu ulijikita kati ya mito miwili, mto Tigris na mto Yufrati.
Mpaka sasa ipo hiyo mito mwalimu.
Iko unaona, na ilijikita huko.
Mm.
Kwa mito hii kwanza kuanza Huwa inaanzia katika milima ya Armenia na kutiririka kusini mashariki mwelekeo wa Ghuba ya Uajemi.
Mm. Mm.
Na udongo wa eneo hili lina rutuba kubwa sana, kwa sababu ni eneo limefunikwa na udongo ambao ni tajiri wa aina ya aluvia, huo udongo. Kwa ndio maana inayoteremsha sasa hii mito miwili. Na maana nimesema tunataka tuingie kwenye historia kwa undani kabisa, tuweze kuangalia kuwa Afrika, jukumu la Afrika ni lipi. Kwa hiyo sasa usisahau kuwa ustaarabu wa Ulaya ulioendelezwa kutoka kwa ustaarabu wa zamani wa watu weusi, kwa sababu kwenye hizi jamii huku nilikokutajia, hiyo Mesopotamia, hiyo Uru ya Wakaldayo, waliishi watu weusi. Kwa maana kuwa bila ustaarabu wa watu weusi ama ustaarabu mweusi tunasema, maana yake ustaarabu, utawala wa wazungu na ushawishi kama tunavyojua leo isingewezekana wala usingekuwepo bila ustaarabu ule wa wale watu weusi.
Mhm. Mm. Mm. Eh.
Kumbuka wale walikuwa ni watu ambao mataifa yao yalikuwa ni super power kwa ajili ya kupeleka kusambaza ustaarabu huku duniani.
Mm. Mhm.
Wakati fulani niliwahi kukuambia kuhusiana na ujue kwanza wazungu wanatakiwa wawashukuru sana Warumi.
Ah.
Warumi wao ndo walianza kupata huo ustaarabu kabla. Ndio maana nilikwambia leo hii ukimuuliza Mwingereza ustaarabu umeutoa wapi, atakwambia nimeutoa kwa Warumi.
Mm.
Na Warumi ukiwauliza watakwambia tumeutoa kwa Wagiriki.
Warumi kwa Wagiriki.
Na Wagiriki ukiwauliza watakwambia ustaarabu huu tumeupata kutoka Misri. Yaani vile unavyoona wanajenga nyumba vizuri, wana mipangilio ya maisha, mambo yao yanakaa vizuri, wameweka mitaa, wameweka swimming pool kwenye nyumba zao, wameweka vyumba vyao, hiki ni chumba si cha nini. Yaani hivyo hivyo unavyoona ustaarabu huo wote umetoka Afrika na sio eneo lingine.
Mm.
Umetoka Afrika, ndio maana ukiwauliza hivyo. Kwa hiyo ndio maana leo hii ukiangalia kuhusiana na ustaarabu walionao, manake chimbuko lake ni Afrika na au ni watu weusi tuseme.
Mm.
Maana tukisema tu Afrika, maana hapa nimerudi Mesopotamia ambako sio Afrika.
Ni watu weusi. Mm. Mm.
Lakini nataka tuende hapa tutaelewa, kwa sababu idadi ya makabila mbalimbali yalijikita katika sehemu ya kusini ya eneo la Tigris na Euphrates, hii mito miwili, kati ya hii mito miwili na kusini hii ndilo amini kusini hii sehemu hiyo ilijulikana kwa nyakati tofauti tofauti kwa majina mengi mengi kama vile Sumeri, unasikiaga kuna Wasumerians, umeona, au Akadi, umeona, au na Ukaldayo, umeona.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona hata unaposoma Biblia inasema Ibrahim alitokea Uru ya Ukaldayo, ndio huko Mesopotamia ambako sasa ndiko tunakoangalia.
Ah. Mm.
Kwa hiyo na leo hii unaona mfano, wakati kadri siku zinavyozidi kuja au zinavyozidi kwenda, jina likawa linabadilika, yaani kutokana na Sumeri au Akadi au Ukaldayo, jina likabadilika kuja mpaka Babeli au Babylon.
Mm. Ah. Babylon, sawa.
Babylon. Kwa hiyo ikawa imebadilika hiyo. Kwa hiyo eneo hili pia lilikuwa eneo la bustani ya Eden, hilo eneo hilo, na watu wa huu kanda walikuwa ni watu weusi, hawakuwa watu wa jamii zingine.
Mm. Sawa.
Walikuwa ni watu weusi. Kwa nataka hapa tuende, maana tutaangalia tu polepole, maana tutaangalia mpaka asili ya hizi jamii zote ni wapi, na nitathibitisha kwamba watu weusi wanayo historia ya zamani zaidi ya wanadamu wote duniani na bora zaidi kuliko wanadamu wote duniani, kwa sababu chanzo cha ushahidi ni historia ya Wayahudi inayojulikana kama Biblia.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kumbuka hii Biblia tunayoiongelea inajulikana kama ni historia ya Wayahudi.
Mm.
Lakini Wayahudi hawa walikuwa na rangi gani? Umeona, tarudi pale pale, kwa sababu Wayahudi wa mwanzo hawakuwa na rangi hii ambayo Wayahudi wa sasa wanayo.
Ambayo tunaiona kwa sasa.
Ilibadilikaje? Hiyo ni maswali mengine hayo. Lakini tukirudi sasa katika historia ambayo ni ya Wayahudi na historia hii ni Biblia, naomba hapa tuanze kuangalia kidogo. Utanisaidia kama una Biblia, maana Biblia ndio hiyo historia ya Wayahudi yenyewe ambayo nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 mstari ni wa 10.
Mwalimu ipo. Ehe.
Mwanzo 2:10 hapo 2:10.
Mwanzo 2:10 inasema hivi: ukatoka mto katika Eden wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Ehe, ndio. Unaona sasa, maana yake kulikuwa na mito minne ambayo maji yake yalinywesha bustani ya Eden. Nitataja mto wa tatu na wa nne kwanza, ndipo nitarudi kutaja wa kwanza na wa pili, kwa sababu inafaa zaidi katika hoja hii ambayo nataka tuiangalie. Naomba hapo hapo urudi uende mbele kwenye mstari wa 14. Hiyo hiyo Mwanzo 2:14.
14 unasema hivi: na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Frati.
Ehe. Mhm. Hidekeli. Mhm. Ehe. Sasa wafafanuzi na wasomi wametambua mto Hidekeli, wanasema ni mto Tigris. Umeona, kwa maana sasa, na tutanukuu katika haya maandiko. Umeona mfano mstari wa 13 unaongea nini hapo? Kwa ehe, Gihoni.
Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi.
Ehe. Sasa kumbuka, Kushi tunapoongelea utakuwa unaongelea Ethiopia. Si umeona? Sasa hii mito yote imekuja kuja hapo kwenye bustani ya Eden kwa sababu kwa kawaida bustani ya Eden inahusishwa moja kwa moja na nchi ya Ethiopia. Ukumbuke hivyo, na tunaweza kuhitimisha kwa kusema kuwa watu walikuwa weusi, na kumbuka Ethiopia haijawahi kutawaliwa. Tunarudi pale kwenye pointi yetu kwenye historia, kwa ina maana karakta bado ni wale wale. Sasa karne ya 11 Rashi, mfafanuzi wa Biblia, alisema kwamba Gihoni ni mto Nile, ambaye yeye alifafanusha hivyo kuwa ni mto Naili ambao unapita Afrika Mashariki, huo mto Naili wenyewe. Na akasema kuna uwezekano mkubwa, anaeleza jambo hili kwa sababu mto Naili unatiririka nchini Ethiopia na kuelekea Misri. Umeona? Lakini wakati huo Dr. Spicer ambaye alikuwa ni profesa katika chuo kikuu cha Pennsylvania alisema kuwa hakuna msingi wa kuzunguka wa Gihoni hadi Ethiopia. Alimaanisha Ethiopia katika Afrika, bila kusahau Pishoni katika mikoa mbalimbali ya dunia. Kwa nataka hapa tuende polepole tu, alafu tutaweza kuelewa. Na mimi naweza nikakubaliana na Dr.
Sawa.
Spicer kwamba hatupaswi kutafuta kwa Gihoni katika Afrika wala Pishoni katika eneo la mbali la ardhi, bali tutafute Pishoni na mlima Gihoni katika bonde la Tigris na Euphrates, kwa sababu kulikuwa na Ethiopia mbili.
Sawa.
Nataka hilo watu waweze kulijua. Kulikuwa na Ethiopia mbili, mataifa katika nyakati za zamani, mashariki mwa Ethiopia na magharibi mwa Ethiopia. Ndio maana nataka tuende polepole tuweze kulijua hili.
Sawa.
Kwa jambo hili Dr. Spicer alishindwa kulifafanua pengine kwa sababu ya uangalizi, kwa sababu kulikuwa na ustaarabu wa Ethiopia kusini mwa Mesopotamia. Ustaarabu wa Ethiopia kusini mwa Mesopotamia ambayo ni Babylon huku mbele, ambayo kwa sasa ni Iraq, lakini kusini mwa Iraq.
Babylon. Iraki.
Niliwahi kukuambia wakati fulani kuwa nakumbuka Ibrahim, baba wa imani, alikuwa ametokea kusini mwa Mesopotamia. Kama unakumbuka, niliwahi kukuambia.
Nakumbuka mwalimu ulishakuniambia.
Yes. Lakini watu katika eneo hili hawakutumia jina lao la kikabila kwenye hayo maeneo. Mfano Ethiopia, kwa kutaja utaifa wao walijiita kwa majina ya miji walioijenga na kukaa humo, na wao pia walijiita kwa tukio lililotokea huko. Kwa mfano, unakumbuka Mungu alichanganya lugha ya watu huko kwenye mnara wa Babeli, na Babeli maana yake ni kuchanganyikiwa kwa lugha ya Kiebrania.
Babeli.
Babeli, Babylon maana yake ni kuchanganyikiwa. Umeona? Kwa maana yake wao sasa walijiita kwa majina ya ile mikoa huko kwenye hiyo miji, lakini pia walijiita kutokana na matukio, kwa sababu wao sasa, ndio maana unaona nimekuambia hii ilijulikana kama Sumerians, ikaja kama Akadi, ikaja kama Ukalidayo, na baadaye ikaja kubadilika kuwa Babylon.
Babylon.
Babylon maana yake ni kuchanganyikiwa, ndio maana yake. Kwa hiyo ndio maana makabila ya Waethiopia walijiita ni Wababeli, wakimaanisha jina la mji walioujenga. Ambapo sasa huu mji tutaenda tu polepole, tutaelewa hapa, lazima tuelewane. Na katika hili tuna mifano baadhi ambayo kuna mataifa mengi ambayo hayakuitwa kwa utaifa wao. Kwa mfano wa Australia, mfano bara ile la Australia ni wazungu waliotoka Uingereza, lakini wale Waingereza wanaoishi Australia wala hawajiiti kwa majina ya babu zao.
Australia.
No, wamejiita kwa jina hilo walilokutana nalo. Kwa leo hii tunasema hawa ni wa Australia, lakini ukweli wazungu wa Australia wale ni watu kutokea Uingereza, ni Waingereza asili yao.
Asili yao ni wa Uingereza.
Kwa sababu kumbuka, walifika pale miaka 1700 na walikuta watu weusi pale, wakaanza kuwaua kwa njia mbalimbali, kwa sababu hawa ni wazungu ambao walikuwa wako Uingereza, lakini wale wazungu walioshindikana, wahalifu wale, na Australia kwa ramani ni kama iko chini hivi.
Ah, Australia pale.
Kwao wakaamua sasa kuwapeleka kule kama gerezani, bora waende wakafie huko.
Yes.
Na wao walipofika kule, au waliofika kule wakaona mbona huku kuna fursa huku. Wamekuta watu weusi, wakakuta ardhi nzuri inayoweza kustawisha mazao na nini, kwa wao wakaanzisha kingdom yao pale hapo Australia, na wakaanza kuwaua watu weusi sasa kwa njia za ajabu. Ndio njia zenyewe hizo, wanatengeneza mapanga haya makali, wanajaribishia watu weusi kuona kama ukali wake, kwa mtu anaweza akakatwa kiunoni hivi.
Ka. Mm.
Ajaribishiwe hivyo. Haya, wanatengeneza bunduki, shabaha ni watu weusi wamepangwa hivi, wanaanza kuwalenga. Kwa haya yote hatuyaongei kutengeneza chuki na mtu, hapana.
Mm. Mm.
Tunayaongea haya ili watu waweze kujua historia yao. Lile swali uliloniuliza mwanzo, kwa nini watu hawapendi kusikia ukweli?
Mm.
Kwa sababu ukweli unatuogopesha, uongo unatuendesha.
Ukweli mwalimu. Mm. Kweli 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 kweli.
Dini ndio hivyo tena.
Mm.
Ukumbuke ukoloni umetuharibu, dini zimetugawa. Ukweli unatuogopesha, uongo unatuendesha.
Mm.
Na ndio maana unaona hatuwezi kwenda mbali, kwa sababu kitu ambacho mtu mweusi anachokiogopa ni ukweli, hususan ukimwambia kuhusiana na yeye, na yeye anaanza kukupa sababu.
Mm.
Sasa kama haya yote yalitokea, mbona hatuna akili? Labda wewe kama hauna akili, lakini sisi tunayo akili, isipokuwa sasa tumekuta mifumo
Mbona hatuna akili? Wewe ndio huna akili.
Yes, isipokuwa sisi tumekuta mifumo, na mifumo hiyo sasa ndio tunajitahidi kwenda kinyume nayo.
Yeah. Ndio. Mm.
Kwa hiyo sasa kumbuka hawa sasa wa Uingereza waliotoka huko Uingereza wanajiita wenyewe kwa jina la nchi walioitawala ambayo ni Australia, na watu wa Australia wanawakilishwa katika Umoja wa Mataifa kwa jina lao la Australia na si chini ya jina la babu zao Uingereza.
Mm.
Kwa ndio maana hata mwanzo sasa huku nakoongelea hao walikuwa wanaitwa kwa majina ya miji ama matukio na matokeo yaliyokuwa yametokea. Ndo kama hivi sasa Babeli. Babeli kwa maana kuwa ni kuchanganyika, kwa sababu ni mnara wa Babeli, inatokana na mnara wa Babeli. Mungu alimwambia Adam kwenye kitabu cha Mwanzo, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Akaja akarudia hiyo kauli kwa Nuhu walipotoka kwenye safina, akasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Mm.
Lakini yeye Nimrod akawa anawakusanya watu mahali pamoja. Ndio maana ikabidi sasa Mungu awavurugie lugha na kuwa sasa iko hivyo.
Mm.
Sasa watu waliokaa katika sehemu ya chini ya Tigris na Euphrates, bonde la Ethiopia, walikuwa weusi kwa rangi zao hawa watu.
Mm. Mhm.
Mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo hiyo ambayo tulikuwa tunaiangalia, kama uko karibu nayo, naomba tuende kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8.
Mhm.
Mwanzo 10:8.
Mhm. Mwanzo 10:8 inasema hivi: Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Ndiyo. Ehe.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Okay. Tuishie tu kwanza hapo hapo.
Sawa.
Sasa neno Kushi maana yake ni Ethiopia.
Mhm.
Kumbuke hivyo.
Mm.
Kushi akamzaa nani? Akamzaa Nimrod. Sasa hapa kumbuka nimekuambia kuna Ethiopia mbili, Ethiopia ya magharibi na Ethiopia ya mashariki ambayo ilikuwa kusini mwa mji wa Mesopotamia.
Mm. Mm.
Na hapa anasema Kushi akamzaa nani? Akamzaa Nimrod.
Nimrod.
Na Nimrod alikuwa Mwethiopia hodari, mshindi na mjenzi katika nchi ya Shinari.
Mm.
Umeona? Na habari hii tunapata katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo, kama nilivyosema, kuanzia hiyo sura ya 10 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Sasa kofia ya Nimrod alitawala juu ya miji kama vile Liabilon, mji wa Liabilon, mji wa Ereki na Akadi au hivyo Akadi.
Mhm.
Lakini miji yote hii iko katika nchi ya Shinari. Jina lingine la Shinari ni mwenye dhambi. Unaona, inatokana na majina haya.
Mm.
Kwa hiyo hivyo. Sasa ustaarabu huu ulikuwa wa hali ya juu na ulikuwa moja ya ustaarabu wa zamani zaidi katika nyakati za zamani. Na ndio maana unaona hiyo Mwanzo 10:7 inasema na wana wa Kushi Seba na Havila.
Seba na Havila. Sasa tumejua kwamba kumbe Havila alikuwa ni mwana wa Kushi ambaye alikuwa mtu wa Ethiopia. Na neno Havila likawa jina la kabila la eneo linalojulikana kama nchi ya Havila au Wahavili, manake wa Ethiopia waliishi katika nchi ya Havila. Zaidi ya hayo, wasomi na wanaakiolojia wameipata ardhi hii karibu na Ghuba ya Uajemi, hiyo nchi ya Havila. Na nchi ya Havila tutaiona hapo kwenye kitabu cha Mwanzo nadhani sura ya 2 na mstari wake utakuwa ni wa 10 kama sijakosea, 10, 11. Naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10.
Kitabu cha ukatoka mto katika Eden wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Ndio. Tuendelee mbele kidogo.
Jina la kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila
Hiyo ndio nilikuwa naitafuta.
ambako kuna dhahabu.
Dhahabu safi.
Yes.
Ndio hiyo nilikuwa naitafuta.
Na dhahabu ile na dhahabu ya nchi ile na dhahabu ya nchi ile ni njema.
Ya nchi ile. Si umeona?
Huko kuna bedola na vito shohamu.
Vito Shoham. Hii sasa ni Ethiopia tunayoiongelea. Ndio maana nimekuambia hapa, unaona sasa ustaarabu huu, kwa sababu kama tunaweza kuona, turudi pale kwenye turudi kwenye kitabu cha hicho hicho cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 7.
17.
10:7.
Na wana wa Kushi ni Seba na Havila na Sabta na Raama.
Tuachane tu hapo hapo. Tumempata sasa huyu Havila. Na nimekuambia watu walikuwa wanaitwa kutokana na sehemu wanakotokea. Na hapa pametuambia kitabu cha Mwanzo. Kumbuka kitabu cha Mwanzo hakijapangiliwa katika sura namna inavyotakiwa. Sasa hapa tumeambiwa huo mto mwingine unazunguka katika hiyo nchi ya Havila. Ndio hapa wa hawa ma-archaeologisti wameipata hii ardhi kuwa ni karibu na Ghuba ya Uajemi. Kwa hiyo unaona hiyo. Kwa katika kutafuta ardhi ya Havila tunaona kwamba kulikuwa na mwingine Havila ambaye alikuwa ni mmoja wa wana wa Yoktan. Yoktan hasa ni Mwanzo 10:20. Kama mstari huo uko karibu, naomba unisaidie.
Mwanzo 10:20 nasema hivi: hao ndio wana wa Hamu kufuata jamaa zao, wa lugha zao, katika nchi zao, kufuata mataifa yao.
10:20. Ndio. Ndio. Mstari wa 23.
23. Na wana wa Aramu ni Usi na Huli na Geteri na Mashi.
Ehe, sawa. Tuachilie hapo hapo tu. Sasa kumbuka Nuhu huyu alikuwa na wana watatu ambao ni Shem, Ham na Jafet. Wana wa Shemu wanaitwa Washemu, na wana wa Hamu waliitwa Wahamu, na wana wa Yafeti waliitwa Wayafi. Kwa hiyo tusichanganye. Kumbuka Havila mwana wa Yoktani pamoja na Havila mwana wa Kushi. Sasa ni mantiki kuhitimisha kwamba Havila mwana wa Kushi amekusudiwa ndio yule tumemsoma kwenye kitabu cha Mwanzo 2:11 pale kuwa Havila ya amini ya nchi ile ya Havila ile, kwa sababu huyo Havila alikuwa ni Mkushi, manake Mwethiopia, angekuwa karibu na ndugu yake Nimrod aliyetawala Babylon, huyu ambaye ni Mkushi. Kwa hiyo ndio maana nataka tuijue hii, tuielewe. Lakini kumbuka Ibrahimu alikuwa ni baba wa makabila 12 ya Israeli, na baba yake Ibrahimu mzee Tera alikuwa anatokea katika nchi ya Uru ya Wakaldayo. Sasa ni nini tunataka kukiongelea hapa? Na tutasoma huu mstari kwa sababu nchi ya Uru ya Wakaldayo ilikuwa ni sehemu ya kusini ya Euphrates, kwa maana kuwa Wakaldayo walikuwa moja ya makabila mengi ya Kushi. Kumbuka Kushi maana yake ni weusi, ndio maana yake, maana ya neno Kushi maana yake ni mtu mweusi. Na kulingana na kamusi ya Biblia, kamusi hii inafafanua zaidi kuwa Kushi jina la mtoto mkubwa wa Hamu na pia eneo au maeneo yanayokaliwa na vizazi vyake. Manake Wakushi walionekana wameenea kando ya vijia vinavyoenea katika mto Naili hadi Hadi mto Frati na mito ya Tigris.
Mm.
Historia inatoa miunganisho mingi kati ya Babeli, Uarabuni na Kushi.
Mm. Mm.
Ndivyo inavyoelezea. Sasa kama nilivyokuambia hapa kuwa huyu, maana kama tumeangalia hiyo Uru ya Wakaldayo, hiyo ndio Babeli yenyewe, ndio Sumerians yenyewe, ndio Sumeria au Wasumeri, ukiambiwa hao ndio watu wenyewe hao, mara inajulikana kama Uru ya Wakaldayo.
Mm. Mm.
Sasa tusome kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 11 mstari wa 26 twende mpaka 28.
Mm. Kitabu cha Mwanzo
11:26 mpaka 28.
26.
Mpaka 28.
Haya, nasema hivi: Tera akaishi miaka 70, akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani.
Ndio. Ehe.
Na hivi ndivyo vizazi vya Tera.
Ndio.
Tera akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani.
Ndio.
Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo.
Hiyo ndo nilikuwa naitafuta.
Mhm.
Sasa mpaka hapa kwa ufafanuzi huu, una wasiwasi kuwa Ibrahim hakuwa ni mtu wa rangi hii nyeusi? Kwa sababu kama Uru ya Wakaldayo ndio hii tunayoiongelea, kwa sababu leo unapoongelea Babeli utakuwa unamuongelea Nimrod ambaye ndio mwanzilishi wa hii miji, maana alijenga huo mji wa Shinari, huo mji wa Babeli, mji wa Ninawi, yote hii alijenga hii miji.
Mm. Mm.
Sasa utakuwa na wasiwasi gani tukiongelea kuhusiana na Wayahudi zamani walikuwa ni watu weusi? Maana sasa ile ukweli mtu ambao sasa hataki kuusikia au hataki kuuelewa. Na ndio maana unaona sasa hapa kwa namna nilivyoongea hapa kuhusiana na hii Uru ya Wakaldayo ambayo pia inachukuliwa kama kulikuwa na Ethiopia ya kwanza na Ethiopia ya pili.
Mhm. Mm.
Na huko ni zaidi ya ushahidi wa kutosha kwamba mataifa ya kale ya Liabiloni, Akadi, Sumeria au Wakaldayo zilikaliwa na makabila ya Kushi.
Mm.
Manake tunaongelea hapa wa Ethiopia, pande zote za Tigris na mto Euphrates. Ndicho tunachokiongelea. Sasa hii mito ya Pishoni na Gihoni iliyotajwa katika Mwanzo pale 2:11 mpaka 13, inasema upepo unavuma katika nchi ya Havila mahali fulani karibu na Ghuba ya Uajemi.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. Mhm. Mm.
Ingawa ni vigumu kutambua mito hii miwili hasa, uwezekano mkubwa katikati ya bustani ya Eden ilikuwa katika sehemu ya chini ya bonde la Tigris na Euphrates.
Mm. Mm. Mhm. Ndiyo.
Hili lilikuwa ni eneo lenye rutuba zaidi nchini Mashariki ya Kati, yenye mifereji na maziwa mengi.
Mm.
Si ajabu iliitwa bustani ya Eden. Ilikuwa na maji mengi sana kwamba mimea ilionekana bora sana kuliko hizi paki za wazungu wanazozitengeneza siku hizi.
Ndiyo. Mm.
Mimea ya eneo hilo ilionekana kuwa ni bora sana sana kuliko hizi paki za siku hizi.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio maana sasa mto wa au mito hii ya Tigris na Euphrates huungana kabla ya kufika Ghuba ya Uajemi, kisha inatengana tena na kufanya kuwa mito minne, njia za mito hii miwili.
Mm. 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 Mm.
Labda inawezekana ndio maana watu wakasema hapa ni mito minne, ni vichwa vya mito minne, lakini kiukweli ni mto Euphrates na mto Tigris ndio hii ambayo huwa inaungana kabla ya kufika Ghuba ya Uajemi, alafu kisha inatengana tena na kufanya kule mbele kuonekana kuna mito minne. Ndio maana yake.
Mm.
So kabla ya kutawanywa kwa wanadamu kwenye ule mnara wa Babeli, eneo lake halikuitwa Babeli, hapana.
Mhm. Mm. Mm.
Ilikuwa tu baada na kuchanganya lugha na mtawanyiko wa watu kwamba jina Babeli ndio likapewa mnara ule. Kwa maana kwao ni mnara wa Babeli, mnara wa kuchanganyikiwa.
Ah.
Kwa Kiebrania maana Babylon ni kuchanganyikiwa, confusion.
Kuchanganyikiwa.
Ndio maana kapewa ili jina, lakini mwanzo ilikuwa haiitwi hivyo Babeli. Kwa mtu anaweza akasikia Mesopotamia, akasikia Uru ya Wakaldayo, akasikia Sumeria, akajua ni maeneo ni nchi nyingi tofauti. Hapana, ni wakati ulivyokuwa unaendelea kwenda majina yakawa yanabadilika kutokana na matukio yaliyoko pale.
Majina yanabadilika mwalimu. Kweli kweli kweli. Mm.
Sumerians ni kwa sababu waliishi pale hao Wasumeri, ndio maana unaona hapa hiyo ikaitwa ni Sumeri, lakini hiyo inaitwa Uru ya Wakaldayo kwa sababu walikuwepo watu wanaojulikana hivyo.
Mm.
Haya, Babeli inaitwa hivyo kwa sababu ya tukio hilo lililotokea. Je, jina la eneo hili lilikuwa ni lipi? Eneo hili na mnara kabla ya Mungu kuwachanganya lugha wanadamu na kuwatawanya juu ya uso wa nchi.
Mm.
Manake mwanzo kabla ya kuitwa huu mnara wa Babeli, ni nini hasa iliyokuwa hapo? Kwa sababu idadi ya watu kabla ya mnara wa Babeli ina maana kwamba Wasumeri weusi.
Watu weusi hawa walikuwepo kwanza, na hatua hii inaendana na dhana hii kwamba watu wa Mesopotamia ya chini walikuwa wa Ethiopia wa mashariki. Kumbuka nimekuambia kulikuwa na Ethiopia mbili, na kadiri muda unavyozidi kwenda mambo yanaendelea kuondoka na mambo yanaendelea kufichika hivyo. Kwa hawa Sumerians au wa Ethiopia na jamaa zao wanaonekana kukaa pamoja kutoka Mesopotamia hadi India. Hawa watu hawa wanaonekana kukaa pamoja, kuwa pamoja kutoka Mesopotamia hiyo hadi India. Eneo hili sasa linajumuisha kusini Irani, Afghanistan, Pakistan na kaskazini magharibi mwa India kwa sasa. Maanake hilo eneo ukiliongelea kutoka Mesopotamia mpaka kuelekea India kwa sasa ni eneo la kusini mwa Irani ambapo kuna Afghanistan pia Pakistan na kaskazini magharibi mwa India.
India.
Na hapa ndipo nataka turudi tena kwenye hicho hicho kitabu cha Mwanzo, kwa sababu nimesema tutatumia hapa historia ya Wayahudi, ambayo historia ya Wayahudi sio nyingine ni Biblia, tuweze kuona katika Biblia yako kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 10, tuende hapo tuone.
10 mstari wa 10.
Ndiyo.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari.
Babeli. Ehe. Umeona sasa, huyu tunamuongelea ni Nimrod, mtawala mweusi Nimrod, maana alikuwa ni mtawala ambaye ni mweusi. Tunamuongelea Nimrod, ndio amesema mwanzo wa ufalme wake ulikuwa wapi? Ehe.
Ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari.
Babeli na Ereki na nini tena na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari.
Sawa.
Manake mwanzo hapo sasa inajulikana hivyo. Maana Babeli sasa tumesema ile ni mnara ule, kwa watu kajua hii ni Babylon. Watu wasema to conquer Babylon. Kwa hivyo sasa kamusi ya Webster inadokeza uhusiano huu wa Shinari kama nilivyosema mwanzo na mwenye dhambi. Na kuna uhusiano wa damu kati ya makabila ya Dravidian ya India na Sumerians wa Ethiopia, na ustaarabu wa Sumeri ulitangulia wa Babylon. Ndio maana yake. Maana kuna kuwa na uhusiano huo wa namna hiyo.
Sawa.
Kwa miji iliyoanzishwa ilikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya Kristo, kama vile Eridu, Agashi, Nipuri, Kishi na Uru. Manake ndio miji. Wanaakiolojia wamepata mifupa ya aina za kale za Dravidian na Neda, ni huko India sasa tunakuongelea.
Ndio.
Alafu Uru na Kishi, sanamu za zamani za Sumerians zimefanana na sanamu za ustaarabu wa Dravidian, manake unaongelea huko nchini India. Wewe umewahi kuona kule India kuna Wahindi ambao ni weusi kama sisi hapa?
Ndio.
Ni kasoro tu nywele na sura zao ziko namna fulani ambavyo kidogo zinatofautisha, kwa sababu wakuta huyu ni mtu ambaye ni mweusi lakini wa jamii fulani ambayo inatokea maeneo fulani.
Nywele tu.
Kwa ndio maana nikasema hapa tutaingia ndani kuiangalia hii historia ili tuweze kujua, mwisho wa siku mtu asije kaanza kutudanganya. Biblia inasema mtu asiwadanganye na elimu yake ya bure. Sasa hii yote inakuja ni kwa sababu kama nilivyokuambia kuwa siku zote Black History imekuwa ikifutwa, kwa sababu ikiendelea kuwepo inaendelea kumfanya mtu mweusi aonekane kumbe huyu ni superior, huyu mtu mweusi, kumbe huyu mtu na jamii za watu wengine wanajua vizuri sana kwa mtu mweusi akiamka, manake hapa hapatatosha hapa. Ndio maana unakuta mfano ukiangalia katika nchi za magharibi hizi unaona hizi Asia wakiwa yes, picha ya mwili mweusi umeona, kwa wale wanaotufuatilia kupitia GeorDavie TV, ndo huyu hapa ni Mwafrika kabisa, ni nywele tu hizo ndo, yes, lakini huyu ni mbongo kabisa.
Ah. Kadhani Mwafrika hichi. Ni nywele tu.
Ni hii yote inatokana na hawa wapo, sio kuwa hawapo, no, wapo. Wapo kabisa hawa Wahindi ambao ni na wao pia unaambiwa uwaga wanabaguliwa na wale Wahindi ambao ni weupe. Na wao pia wanabaguliwa hivyo hivyo. Sasa unao
Afro India.
Afro Indian, lakini kuna jina lao lingine, si wanaitwagaje bwana hao? Kuna jina ambalo wanalo Wanaitwa hivyo. Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu ya historia, na historia hii imekuwa ikifutwa, na ndiyo maana yake.
Ikifutwa taratibu.
Ndio maana nikakwambia hizi Asian community huko kwenye mataifa ya magharibi hazina shida, wanaweka umoja wao na nini, hamna shida, lakini the moment black people wakisema ngoja tuanze kufanya umoja wetu, utakuta wanaingiliwa na askari, utakuta wanaingiliwa na mashirika ya kijasusi, na mashirika ya kijasusi yanaingia huko ndani kuanza kufikiria na kuanza kuwauliza ni kitu gani hawa wanapanga, kwa sababu mtu anayeogopwa duniani ni mtu mweusi, na the moment mtu mweusi ameamka, basi dunia inakaa chini.
Ni mtu mweusi.
Nikupe mfano mmoja. Hapa Afrika Magharibi tuna kijana anaitwa Ibrahim Traore. Ile kuamka tu dunia yote imekaa, yani imetetemeka hivi dunia.
Imetetemeka hivi.
Na ni kijana mdogo tu, miaka 37 sasa.
Kijana mdogo hata miaka 40 hajatimiza miaka 40.
Yes, maana juzi hapa ndo alikuwa anasherehekea birthday yake ya miaka 37. Kijana mdogo Mwafrika, lakini aliyekataa akasema hapana, sisi tunataka tujitambue, turudi katika historia yetu, inatuambia sisi ni nani. Haya, ni nini walichokuwa wanakipata mataifa ya magharibi pale? Kuna dhahabu iko pale. Walichokuwa wanakipata Naija ni nini pale? Kuna uranium iko pale. Je, haya tuliyoyasoma hapa yanavyosema katika hiyo nchi ya Havila kuna dhahabu iliyo njema.
Kuna dhahabu tena iliyo safi.
Dhahabu safi. Na dhahabu ya Afrika ni dhahabu piwa. Na usisahau Afrika inachangia, yani Afrika inatoa 50% ya dhahabu yote iliyoko duniani. Yani 50% ya dhahabu duniani inatoka Afrika.
Nyingi.
Kwa hiyo haya ndio mambo sasa ambayo lazima tuweze kuyaface, lazima tuweze kuukabili ukweli ili tuweze kujijua hivyo, kwa sababu bila hivyo tutaendelea kujiona sisi ni watu nini ile kwenda mwana kwenda, kwenda mwana kulaaniwa. Tutaonekana sisi ni watu ambao ni Mungu alikuwa yuko maabara anajaribu kutengeneza viumbe, lakini akajikuta kwa bahati mbaya kimetokea kiumbe cha ajabu kama huyu Mwafrika. Ndio maana mambo yako namna hiyo. Kwa hiyo hii yote ni kutaka sisi tuweze kujijua. Ndio maana kipindi hiki ni hazina katika historia, kwa sababu kuna hazina katika historia kuweza kuijua. Kwa hiyo mimi kwa leo niishie hapa, lakini tutaendelea zaidi mbele zaidi na awamu zingine zinazokuja, tuingie ndani, tuendelee kuchimbua huko kwa ndani, kwa sababu hapa leo tumeangalia historia ya Wayahudi ambao mwanzo walikuwa ni watu weusi.
Naam. Asante.